Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV. Kama hujasubscribe, subscribe kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo na taarifa ambazo zimeweza kujiri katika siku hii hapa ya leo Septemba 21 mwaka 2021. Kocha mkuu wa Namungo Hemed Morocco amesema ujio wa mshambuliaji David Molinga na Obrey Chirwa ndani ya timu hiyo utaifanya kuwa tishio ndani ya msimu ujao wa ligi kuu. Chirwa na Molinga wote kwa pamoja wamewahi kuwa wachezaji wa Yanga katika msimu tofauti, ikiwa ndio mara ya kwanza kucheza ndani ya ligi kuu, ambapo timu hiyo ndio iliwaleta nchini kucheza soka la Tanzania kwa mara ya kwanza, japo kwa sasa wote wametua Namungo. Akizungumza, Morocco amesema kuongezeka kwa wachezaji hao wazoefu ndani ya klabu hiyo itaongeza makali katika safu ya ushambuliaji, jambo ambalo anaamini itaipa makali Namungo na kuwa klabu ya kuogopwa katika msimu ujao wa ligi kuu. Amesema Molinga na Chirwa ni wachezaji wazoefu wa ligi kuu Tanzania, lakini ni wachezaji wazuri katika eneo la ushambuliaji. Kuna ambaye afahamu ubora wa wachezaji hawa na mambo ambayo wamefanya katika ligi kuu. Kuingia kwao ndani ya Namungo msimu huu itaboreshea safu yetu ya ushambuliaji, ambao tunaamini mchango wao utakuwa mkubwa na utafanya timu nyingi kuhofia Namungo kuelekea msimu ujao, alisema kocha huyo. Lakini taarifa nyingine, uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF umeweka wazi kuwa maandalizi kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga yamekamilika na matumaini yao makubwa ni kuona kwamba mchezo huo unaandika rekodi mpya ya ubora wa maandalizi yake. Simba na Yanga zinatarajiwa kukutana Jumamosi ya Septemba 25 katika mchezo wa kukata na shoka utakaochezwa uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kwamba mchezo wa ngao ya jamii ni maalum kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba pazia la ligi kuu bara kwa msimu mpya inafunguliwa na ratiba ipo tayari kwa msimu wa mwaka 2021-22. Mkuu wa idara ya ligi Jonathan Kasona amesema kuwa kila kitu kuhusiana na mchezo huo kipo sawa na kinachosubiriwa ni mchezo wenyewe. Kila kitu kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa ngao ya jamii ambao unatarajia kuzikutanisha Simba na Yanga utakaochezwa uwanja wa Mkapa kimekamilika na kinachosubiriwa ni Jumamosi ifike utekelezaji wa mchezo huo. Kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya mpaka sasa, tunaamini kwamba mchezo wa mwaka huu utaweka rekodi ambayo haikuwahi kuandikwa katika maandalizi ya mchezo huo, alisema. Taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuitazama J19 TV kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.